Ukizungumzia magumu ambayo wanaume wengi sana wanapitia katika mahusiano ni pamoja na kuachika. Sio tu wanawake ambao wanaachika, hata wanaume pia huwa wanaachikaga. Niko na ndugu yangu, yeye bwana anaitwa Mzee wa Upako. Sijui kwa nini anaitwa Mzee wa Upako. Alishapitia situation nyingi sana za kuachika katika mahusiano. Nacheka, sio mazuri. Mzee, inakuwaje?
Safi mwanangu, fresh kabisa.
Kama kawa. Hivi story yako ya kimahusiano ikoje koje mzee?
Ah, mwanangu, mimi historia yangu kwanza iko tofauti kidogo. Umeona bana? Kwa sababu mimi ni ule mtu ambaye nikipenda nachukua naweka ndani. Umeona eh? Haijalishi tumefunga ndoa wala nini. Mimi nachukua naweka ndani. Umeona eh? Ndio hivyo yani ilivyokuwa.
Yaani wewe demu ukimpenda tu ni ndani.
Lakini nahakikisha kwamba mpaka labda tumeachana ndo nachukua kitu kingine. Sio kwamba nachukua na wajaza ndani kama unga.
Yaani wa ndani wa ndani, yani uchukue mwingine.
Hapana. Wandani wa ndani heshima yake nampa kama kawaida.
Ni kitu gani ambacho kilikuumiza sana wakati upo katika mahusiano?
Unajua bana, sisi kwenye hizi kazi zetu za bodaboda hizi changamoto huwa ni nyingi sana. Kuna muda unakuta hesabu ya bosi haijafika. Umeona bana? Sasa unakuta ile huku na kule mshikaji katokea kamuelewa mke wako naye akicheki hamna maisha ndani, basi ndo kama hivyo inavyokuwa.
Wewe kwa upande wako wewe, hiyo ni story ambayo unasema. Ilishawahi kutokea?
Ishanitokea. Ndio hiyo nakwambia sasa.
Ilikutokea tokeaje?
Umeona?
Wewe ulijuaje yani mpaka
Mimi nilitonywa na washikaji. Unajua mimi ninapokaa ni njiani. Kwa hiyo washikaji wanapita nini, majirani ambao wananijua. Kwa hiyo ukirudi nyumbani siku umetulia nyumbani ndo kama hivyo. Unakutana na hizo story, bwana kuna moja mbili tatu fuatilia. Ambia fresh tafuatilia na nini. Mwisho wa siku ndo kama hivyo nikaja nikaona mchezo wenyewe kama ulivyo.
uliumia?
Niliumia kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa anahudumia, umeona bana. Lakini baada ya kwamba mambo yameenda ndivyo sivyo, ndo kama hivyo akaamua hivyo, lakini niliumia kwa muda ule. Lakini mwisho wa siku nikaamua kubwaga.
Ukaachana naye kabisa yani.
Nikaachana naye sawa nini?
Haja kuomba hata msamaha.
Hamna. Hamna.
Ni hilo tu tukio ambalo kumtafuta tena.
Kumtafuta tena.
Ndugu yangu Dodoma Jiji kule, ndugu yangu waliteseka.
Sikumtafuta. Yeye aliteseka kwa sababu sielewi, kwa unajua kila mtu ana jinsi ya mapenzi yake, jinsi anavyoyapeleka, au sio? Kuna mwingine anapenda moja kwa moja. Kuna mwingine anapenda juu juu kwamba hapa leo kesho. Umeona eh? Kwa hiyo ndio hivyo ilivyokuwa.
Kwa sasa hivi mzee yuko mwingine nyumbani.
Kama kawaida. Kama kawaida.
Yuko mwingine.
Natoka kitu kinaingia kitu.
Yaani ni bandika bandua kama za Radio 1.
Kama kawaida.
Eh bwana. Okay, unawaambia nini watazamaji sasa hivi wanakutazama?
Mimi bana nawaambia wasiteseke kwenye mapenzi. Kama mapenzi yapo tu. Au sio bana? Akikuacha huyu kuna